Nina mwanangu mmoja yuko Dar es Salaam ambaye huwa anafuatilia kwa njia ya YouTube. Yaani ninao wengi, ila tu kuna ushuhuda hapa nataka niusome, sitamtaja jina. Haleluya. Hii ni ili tukuonyesha muhimu wa haya maombi kwamba hatuko hapa kucheza, tuko hapa kutafuta maisha, tuko hapa kutafuta uzima na baraka. Haleluya. Anaandikia amesema, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kusema asante kwa kunipa zawadi ya uhai na afya njema. Ushuhuda. Namshukuru Mungu, nimeomba pamoja nanyi maombi haya siku 50. Leo Mungu amempa mwenzangu kazi na zaidi tuna jambo la kuingia kwenye ndoa. Naamini mpaka siku 50 lipo jambo kubwa Mungu atakwenda kufanya na tutashinda hakika. Mungu akubariki sana na kuongezee. Kaandika nini hapa? Haleluya.
Amen.
Tumeanza maombi haya leo, tuko siku ya 27. Watu wanaendelea kufunguliwa kule YouTube, fuatilia tu, fuatilia maombi yale yashiriki, na wewe pia omba. Mimi nakufundisha kuomba, nitakuombea tu mara moja, mara mbili, ambazo zinafuata wewe ndio ujifunze kuomba, maana baada ya hapa kule nyumbani huko mwenyewe, hatuko wote, huko mtaani huko mwenyewe, hatuko wote, kule kazini huko mwenyewe. Ukija hapa unajifunza kuomba, alafu unarudi kuomba. Haleluya. Kwa hiyo huyu mwenzetu Mungu ameweza kumtendea. Wako na wengine wengi tu, wengine Mungu anawafungua wanafanya tena mchezo. Wewe hauna kazi, nimekuombea hapa, imekuja mpango wa kazi, siku ya kwenda kuripoti kazini, waende tena baa kunywa pombe. Wewe una akili wewe? Una akili timamu? Wewe si mjinga tu wa mwisho kabisa, wewe ni mjinga wa mwisho. Nimekuombea vizuri hapa, tukaomba wote vizuri hapa. Bwana, fanya connection, fanya connection, mtu apate kazi. Kazi inakuja, tunakupa pesa kwa ajili ya kupata nauli ya kuanzia kazi, ile pesa waenda kunywa pombe. Hivi ni akili? Ni akili? Bwana asifiwe sana. Mwingine kabisa upo kwenye maombi haya vizuri na madhambi zako unayafanya, unazinizini ovyo, unafanya uasherati, alafu Mungu akufungua. Anakufungulia wapi? Anakufungulia wapi? Watavuka wengine hapa, wewe utaachwa. Kipindi hiki cha siku 50, basi angalau ujitahidi basi uwe mtakatifu. Unalewa, unalewa, Bwana nionekanie na bia zako hizo. Haya, haleluya. Kwa hiyo hebu tuwe serious au kuwa serious na maisha yako. Kule YouTube, kuwa serious na maisha yako. Mimi nakusaidia tu, nakusaidia. Mimi ni msaada, nakusaidia tu, tena kwa uwezo wa Mungu basi basi. Alafu ukisaidiwa, wanasema lugha yetu ya Kiswahili ukishikwa na wewe fanya nini? Ukishikwa nawe shikamana. Bwana asifiwe sana. Sawa, waleta ni wengi, lakini wateule ni basi katika hao wachache na wewe uwepo kwa damu ya Yesu, na wewe uwe mmojawapo kwa damu ya Yesu.
Amen.
Sawa, tuendelee. Leo tuangalie vifungo vya taifa. Tulianza jana mambo yanayofunga taifa, nikasema taifa lipo kwenye ndoa, familia, jamii. Wewe uko hapa, kama sio kwenye ndoa basi upo kwenye familia, kama si familia upo kwenye jamii fulani, uko hapa, uko hapa. Kwa hiyo ili wewe ufungwe, inafungwa ndoa ya baba yako, ya mama yako au yako mwenyewe. Ili wewe ufungwe, familia inafungwa na jamii inafungwa. Vifungo viko hapa, viko hapa. Ndio maana hata matatizo ya nchi yanaanzia kwenye ndoa. Mungu aliwaambia wale wana wa Nuhu, akawaambia hivi, wana wa Mungu walipoona mabinti za wanadamu wameongezeka, wakaenda wakajiolea tu, wakajiolea tu. Bwana akasirika, akawaambiaje? Roho yangu haitashindana na wanadamu.
siku zake itakuwa 120. Ndoa tu, ndoa tu, Mungu alifunga taifa zima lote alifunga. Ndoa tu, ndoa tu, marriage hapa Bwana akafunga. Watu walikuwa wanaishi miaka 900, 800, miaka 1000, ikashuka mpaka 120. Ndoa tu. Hata wewe umekaa hapa, kakosea kuolewa uone, kakosea kuolewa au kosea kuoa uone, maisha yako yanakuwa mafupi. Una miaka 50 utafikiri una umri wa miaka 80. Mkosea tu wewe kuolewa, mkosea tu kuolewa au mkosea kuoa kabisa. Mtu ana miaka yake 45 au 40, kumwangalia kama miaka 70, umri umeshuka, akosea kuolewa huyu au akosea kuoa. Nanisikia vizuri eh? Msikosee mahusiano, nanisikia? Msikosee mahusiano. Siangalie huyu mwanaume ana pesa au ni handsome sana, siangalie hicho kitu, siangalie. Angalia amemshika Mungu. Nitafundisha hapa vizuri. Jana niliwaambia kifungo cha kwanza cha taifa, nikamwambia ni nini? Fundisho. Nakumbuka eh? Fundisho. Ana mafundisho gani? Maana ndoa inafundishwa, familia inafundishwa, jamii inafundishwa. Cha pili nikamwambia mikataba au agano, kwamba kabla hamjaingia kwenye mahusiano mkae chini mzungumze kwanza. Naongea hapa na vijana wengine, najua tayari mshavuka huko, na hata pia wale ambao mpo kwenye ndoa, mnaona kabisa ndoa yenu inasumbua sumbua, kaeni chini mzungumze, mwambie mke wako au mume, je, haya ndio yale ambayo tumeongea kabla hujanioa, kabla sijakuoa, ndo tuliongea hivi? Mbona unayafanya haya? Mbona umekuwa mwasherati? Tuliongea hivi? Umkumbushe tu, kumbushe. Je, haya ndio maisha? Kwa sababu gani? Ni mkataba. Sasa kakosee, usifanye haya ninayokuambia, utaishi maisha ya mateso. Kifungo cha pili leo tuangalie kifungo cha ngapi? Cha tatu. Taifa linafungwa wapi? Ndoa inafungwa wapi? Familia inafungwa wapi? Na jamii inafungwa kwenye nini? Kwenye sheria au kiapo. Baada ya makubaliano ya mkataba, mnafanya kiapo. Kiapo cha kisheria ni mna saini, eh? Signature, mna saini, si ndio? Ukimuuzia mtu kiwanja, si mnaenda hapo kwa mwanasheria, alafu mna saini. Ile saini ni kiapo ile. Kwa hiyo issue sio mkataba. Mkataba ni wa muhimu, lakini ambacho kinafuata kiapo. Je, uko tayari tuingie kiapo? Wakati Mungu aliniita aliniuliza, uko tayari? Nikamwambia ndio. Basi fanya hiki na hiki na hiki. Bwana asifiwe sana. Kiapo ndio sheria au sheria. Mambo yote yanafanywa kwa sheria. Hebu nisomee kitabu cha Mwanzo sura ya 2 15 hadi 17. Soma.
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu.
akamweka katika bustani ya Edeni,
Angalia, ni mtu ameshaumbwa sasa, anachukuliwa anawekwa wapi? Kwenye bustani ile ya Edeni anawekwa. Sasa angalia sheria za Edeni, sheria za Edeni zikoje, au kiapo cha Edeni. Soma.
akamweka katika bustani ya Edeni alime na kuitunza.
Kuitunza.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
Akamwagiza huyo mtu akisema, Soma.
matunda ya kila mti wa bustani waweza,
Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Umeona eh? Sheria zinawekwa hapo za Edeni, kula matunda yote. Malizia.
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya
Lakini ndiyo matunda ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya, haya usile. Sheria inawekwa pale kwenye Edeni, kwa maana kiapo,
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
hakika utakufa hakika, kiapo. Sasa Adamu na mke wake wakavunja kiapo, mpaka leo hii watu wanakufa. Hautaishi milele, unakufa. Kwa sababu gani? Baba yako Adamu alivunja kiapo. Ukivunja kiapo cha ndoa inavunjika, hata kama umeolewa na mtume na nabii, hata kama umeolewa na askofu. Ukivunja kiapo cha ndoa, ndoa inapotea.
Ukivunja kiapo cha biashara inapotea, hata kama umesoma kiasi gani, ukivunja tu imeenda. Na nisikia vizuri, nanielewa vizuri.
Amen. Amen.
Sheria ziko za aina mbili, kuna sheria za asili na sheria za kuchonga. Ziko mbili. Kuna vitu umeumbwa navyo tu ni vya asili, vipo. Kwa mfano, sheria ya afya inakutaka ule chakula bora, si ndio? Eh. Sasa ukiharibu kwenye kula, afya haitakuhurumia kwamba "Ah, namhurumia, unajua huyu ni mama Sesi, namhurumia, anaabudu sana Mungu, namhurumia." Haiangalii, inakuadhibu, sababu ni sheria ya asili. Alafu kuna hizi za kuchonga. Za kuchonga hizi hata ukivunja hazina shida, sababu ni za wanadamu, hizi hazina shida. Hata Mungu pia aliweka sheria za kuchonga kwamba ni hivi, hebu kwenye vyakula hebu msile wanyama hawa, kuleni wanyama hawa. Aliweka tu msile sijui nguruwe au msile sijui hivi, msile mbwa, msile sijui popo, lakini kuleni hivi. Lakini pia unaweza ukala tu au popo, hamna shida. Pia kabisa ukala tu mijusi, ukala tu hamna shida, kula. Lakini kuna zile za asili, za asili kwamba mwanadamu anatakiwa ale nini? Mboga za wapi? Za kondeni na matunda ya nini? Yenye mbegu katikati. Ile ni asili. Ukila zile, hata umri unaongezeka, mwili wako unahuishwa, unaishi miaka 120, 150, una nguvu, unakimbia. Lakini ukiamua kula mijusi, wewe kula tu mijusi, baada ya hapo macho yako tayari. Bwana asifiwe sana, haleluya. Ziko sheria za asili, hata Mungu mwenyewe anaziheshimu, na Mungu yupo kwenye asili. Hebu tuongee vizuri, Wachina wanaabudu Mungu? Wachina hawajui masuala ya Mungu, lakini kaangalia nchi yao ilivyo, taifa lao liko juu kweli, ambacho wameshika Wachina hizi sheria za asili tu basi wameshika. Waambie Yesu na usituambie hizo habari. Muhammad usituambie. Mungu usituambie. Lakini kwenye sheria za asili wameshika vizuri, wameshika vizuri Wachina hao, kiuchumi wako safi kabisa. We mwenzangu, za Mungu ushiki, za asili ushiki, za kuchonga pia haushiki. Wataka nini? Wataka nini kama sio kufa tu, kama sio mateso? Si naeleweka? Si mnanielewa vizuri? Bwana asifiwe sana. Tunaishi kwa nini? Kwa sheria. Matokeo ya sheria, sheria huwa inabariki au inakupa nini? Ruhusa, inakuruhusu. Kuna sheria za asili za mwili wako. Kuna kazi ukizifanya tu zinaharibu mwili wako kabisa. Ndio maana chagua kazi kulingana na nini? Na afya. Afya ya mwili wako inasemaje? Afya. Kuna kazi usifanye. Kwa mfano, mtu anaumwa pumu, si ndio? Anafanya kazi ya godown. Sasa unataka nini wewe? Si kufa tu, unataka tu kufa tu hapa ututie shida. Yaani wewe una shida ya pumu, alafu unafanya kazi za magodauni kule, kazi za nafaka, au unakuwa dereva wa magari hapa na Zambia, hapa sio na Dar, wakati afya yako hairuhusu. Baadaye mtumishi, niombee. Ah, umevunja ile sheria ya asili ya mwili wako. Tunaelewana vizuri eh? Kufanikiwa ni rahisi sana, shika tu hizi sheria za asili hizi, hutaomba sana, hutaomba sana, hutaomba sana, vinaendaga tu, vinakuwa tu. Kwa hiyo taifa linafungwa kwenye nini? Kwenye sheria, kwenye sheria. Ngoja niongee vingine hapo kwenye sheria za kuchonga. Taifa lako likitunga sheria mbaya ambazo haziendani na Watanzania, lazima muumie, lazima watu waumie. Ndio maana ukiona taifa halipigi hatua, shida iko wapi? Sheria ambazo wamejiwekea. Narudia tena, ukiona taifa kama Tanzania Tumepata uhuru mwaka 61, wengine sijui 60, sawa. Alafu ukija kuna miaka 64 ya uhuru, alafu kuna mahali hatujafika. Sheria hizi, shida ni sheria zibadilishwe, zibadilishwe, taifa litaenda. Unaelewa vizuri eh? Ah, twende kwenye level yako wewe. Ukiona ndoa yako au mahusiano yako hayana kufanikiwa, kuna visheria mmejiwekea, viondoeni, wekeni vingine, viondoeni, wekeni vingine. Bwana amekupa mke kwa mwanaume, kwa mwanamke amekupa mume na watoto wako, lakini mbona mpige hatua? Mwaka wa tano wa ndoa, mwaka wa sita, wa 10, 20, alafu mko pale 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 pale, msogei. Kuna visheria mnavyo mmejiwekea nyinyi, vinawarudisha nyuma. Ndio maana kabisa mwanamke ameolewa, ana kipaji fulani hivi, lakini alipoolewa tu kile kipawa kimekufa. Kwa sababu gani? Yule mwanaume amekuja amewekea sheria kabisa. Kijana mzuri ndani yake kabisa ana kipawa cha Roho Mtakatifu, ana uchungaji, ana utume, ana unabii. Alipooa tu utumishi huu umeondoka. Aliyemuoa amekuja amwekea nini? Sheria. Ameziwekaje? Kwa mashauri, kamjengea ushauri, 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 akaamini sheria. Mnanisikia vizuri? Ndio maana si niseme tu, maana nasikia kitu kipindi kuongea kwenye mambo ya ndoa haya. Ndio maana kwenye kuoa na kuolewa lazima mfanane. Yaani niwaambia mfanane, yaani wewe uvutwe na wito wa mwenza wako. Nanisikia? Nanisikia vizuri? Yaani sinekeje? Ngoja niongee kwa mama hapa. Utaki? Niongee. Mama huyu yeye alitakiwa aolewe na mchungaji na si ndio hivyo? Mume wake si mchungaji? Eh, watapanda watashuka, wako pamoja tu. Kwa sababu gani? Wana wito mmoja. Mzee muombaji, huyu muombaji. Umeona eh? Inakwenda hata wagombane kiasi gani hawaachani, hata patokee mrrr, haiharibiki. Kwa sababu gani? Wito pamoja. Haya, mchungaji kaoa mfanyabiashara, mchungaji kaolewa na mfanyabiashara, pana ndoa kweli hapo? Pana ndoa kweli hapo? Yaani mnakosea wapi? Sheria za asili. Yaani okay, tunakosea wapi? Sheria za asili. Mwanasiasa kaolewa na askofu kweli kweli, mlokole. Yaani wewe kabisa ni mwanasiasa, alafu kabisa eti watafuta binti wa kilokole, eti huyu ndo wife material kweli? Wakati siasa tunajua siasa, kila kitu ambacho kipo mbele yako unakitumia kwa manufaa. Hivi mnanielewa? Lakini mnaelewa vizuri kwamba watu wanakosea wapi kwenye sheria za asili. Sheria za asili mnakosea huku. Juzi kuna bwana mmoja yuko kule Mara, ananipigia simu, mke wake alifariki. Wife wake amefariki pale kanisani, akamwona mama mmoja ni mchungaji, lakini pia ni nini, sijui ni afisa nini, sijui nafikiri ni afisa wa mambo ya, nafikiri mambo ya elimu, kama mkaguzi fulani kwenye halmashauri. Kwa hiyo alipomuona yule mama akampenda kwa upole wake, hajaangalia nini, hajaangalia wito, kwamba wito wake umemjengea sheria yeye kama yeye, akaenda akaoa yule mama, alafu na yeye ni mwalimu, alafu yule mama pia ni mchungaji, kaanza uchungaji muda mrefu tu. Yule baba ukimuona leo amekonda, ameisha, ana sura ya mauti ya kifo, ana depression, ana mawazo. Alafu sorry, yule mama ana pesa, utamwambia nini? Utamwambia nini? Utamwambia nini?
Kaambia tu ndugu yangu, umekosea kuoa, umekosea kwa nani? Kosea kuoa. Nikamuuliza, na watoto wangapi? Ah, bado, bado. Na basi nzuri, divorce ndoa. Toka hapo. Hapo hamna maisha hapo, utakufa. Ondoka. Ondoka. Mama anatoka. Anaenda kwenye vikao huko, anakaa siku 5 huko. Yeye si mtu wa asili hiyo. Yeye asili yake ni mama wa nyumbani, si ndio? Tafuta huko wapo. Sasa unaoaje mtu ambaye ni mfanyakazi tena mwenye cheo wakati wewe huyawezi? Tafuta asili yako. Hivi kwa nini Yesu hakuoa? Hamjiulizi. Kwa nini Yesu hakuoa? Yaani kwa nini Yesu hakuoa? Anawaambia watu kwamba Musa aliwaandikia kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, kwamba sameheni muendelee kuishi kwenye ndoa. Alafu yeye mwenyewe hajaoa. Yaani Yesu anakushauri eti kwamba nyie oaneni tu, alafu yeye hajaoa. Kwa sababu gani? Anajua wito wake. Hakuna mwanamke ambaye ataweza wito wake, hamna, hakuna. Olewa na anayeweza wito wako. Oa anayeweza wito wako. Asiyeweza wito wako usiguse hapo. Na kama tayari ushaoa au ushaolewa na asiye wa wito wako, muweke huyo mhusika mbali na wito wako. Far away, muweke mbali. Muweke mbali kabisa. Ngoja niongee na wachungaji, wainjilisti waliooa au walioolewa. Kwa mwanaume kuna nini? Kuna mama mtumishi au mama mchungaji na mke wako. Ujue hapo. Kama sio wa wito wako, awe mke wako. Kama sio wito wako, awe nani? Mume wako. Asiwe mama wa nini? Wa wito wako. Au baba wa nini? Wa wito wako. Ataharibu, ataharibu, ataharibu. Unamweka mbali. Nanisikia vizuri? Ni sheria hiyo. Wewe ikatae, alafu utaona. Kama ni biashara inaanguka. Nani anaangusha? Yule yule mpenzi wako yule. Yule yule, yule yule my sweet, yule sweet darling yule. Yule yule honey, sukari ya moyo. Yule yule anaangusha. Sukari imekuwa chloroquine, imekuwa limao. Yule yule anaangusha. Lakini mwenye kosa sio yeye. Mwenye kosa ni wewe. Kwa sababu unatakiwa ujue kwanza yeye ana nini ndani yake, amebeba nini. Ulizaaga kule watu wako wawili watatu, unampelekea mume wako, wakati yeye hana asili ya kukaa na watu, hata wabuzi. Umezaa huko watu wako wawili watatu, unampelekea mke wako, ule wife na mwanangu nilizaaga kule, hebu tukae naye hapa nyumbani. Alafu hujaangalia asili yake ni ipi, utaimba. Kama hana asili ya kijamii hana asili hiyo, utaimba hapo ndani, utaimba, utaimba, kwa sababu tuko kwenye nini? Kwenye sheria. Sinaeleweka? Naongea kwa level ya chini ili mnielewe kwamba kila kitu kinafanya kazi kwa law, kwa sheria, kila kitu, kila kitu, afya, uchumi, mahusiano, kila kitu. Kujenga hata majengo haya kuna sheria zake, si ndio? Haujengi jengi tu kwamba umechimba msingi hapo chini, hauweki mawe, inaanguka kesho kutwa hiyo nyumba. Kifungo cha nini? Cha taifa. Kipi? Sheria. Usivunje sheria, usivunje na kushauri, usivunje sheria. Ipi? Ile ya asili ya nini? Ya ndoa yako, ya malezi ya watoto, ya afya yako, usivunje. Wewe ni mtumishi wa Mungu, utumishi una sheria zake, unazo. Mimi mtumishi wa Mungu nimeshika amri 10 za Mungu. Hizo ni za kijamii, zile amri 10 zile ni za kijamii. Ukija kama mtumishi hivi, una sheria zako ambazo Mungu amekupa. Mimi niko hapa leo hii hapa na sheria zangu. Ondolea mbali amri 10 zile, zile ni za kwenu, ni za kwenu zile, au fanya hivi, ni za kwetu wote. Lakini nikiingia kwenye Kwenye utumishi hapa kuna sheria zake. Nikiwa nabii nina sheria zangu zipo za kinabii. Kuna sheria za uchungaji, za utume, uinjilisti, zipo sheria zake, zifuate zile uone. Kama ni mtumishi unanyoka, unakuwa na nguvu za Mungu. Sinaeleweka vizuri? Haya, tumalizie alafu tuje kwenye maombi. Kifungo cha nne cha taifa, huduma. Huduma, ministry, huduma. Taifa likikosa huduma linaanguka, linaanguka. Ndoa ikikosa huduma inavunjika. Mimi ni mchungaji, sawa? Mke wangu asiponihudumia haijalishi chini, haijalishi kama tu huyu ni pasta, unajua ni sawa na uwepo wa Mungu, lakini nakosa huduma za ndoa, nazikosa chini. Kuna huduma za uongozi zipo, kuna huduma ya kanisa ipo. Zikiwa hazipo kanisa tu linapotea. Kuna huduma pia za mazingira zipo, mazingira yahudumiwe. Mungu anamwambia Adam, ingia Eden, lakini uilime na fanya nini? Na kuitunza, kwamba usikae tu Eden hivi, hudumia Eden kwa jinsi gani? Ilime alafu itunze. Nafikiri leo si mara ya kwanza kuongelea huduma, eh? Si mara ya kwanza kwamba hata pia yule mke wako au mume wako usipomhudumia kisheria, nisiwe kisheria anakuacha au atakuacha. Narudia tena, usipomhudumia mume wako au mke wako kisheria, maana ndo msingi, au kwa mkataba, inaanguka. Kuna vitu hauhitaji maombi. Hebu soma Waefeso 4 mstari wa 11, tuangalie baadhi ya huduma. Ziko nyingi hapa, kuna ambazo ziko kwenye Waefeso 11 mpaka 12, Warumi 12:7 hadi 8 ni huduma hizi. Wakorintho wa pili sura ya 3:6 mpaka 9, hizo zote ni ministry, ni huduma hizi zipo. Ziko nyingi kwenye Biblia, soma.
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
na wengine kuwa manabii,
na wengine kuwa manabii,
na wengine kuwa wainjilisti,
na wengine kuwa wainjilisti, soma,
na wengine kuwa wachungaji, na wengine walimu,
na wengine kuwa walimu. Ehe.
kwa kusudi
Kwa kusudi
na kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke.
Hata kazi ya nini? Ya huduma itendeke. Sikiliza hapo. Kwa hiyo kumbe Mungu alitoa wengine kuwa mitume ili wafanye kazi ya nini? Ya huduma. Yaani sio kazi ni kazi, kazi ya huduma. Huduma ni nini? Huduma ni kazi ya kusaidia, kufaidisha na kutunza. Ndio maana yake. Huduma ni kazi ya kusaidia, kufaidisha na kutunza. Ndio maana ya huduma. Kwa hiyo ni kazi ya huduma. Kwa hiyo mimi leo hii ni mchungaji, kazi yangu hapa ni kuwahudumia nyinyi. Bwana wainue. Nikiwa mtume natumwa kufanya kazi ya kuwaita watu, ni kazi. Ndio maana anasema Paulo, asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo kumbe, kama hautafanya kazi ya huduma uli. Kama hufanyi kazi ya huduma hutapata, yani hutapata furaha. Wataka furaha kwenye ndoa yako, fanya kazi ya huduma. Furaha kwenye ndoa inakuja. Kama hautafanya kazi ya huduma kwenye hiyo ndoa, furaha haiji, magomvi kila siku. Baba, fanya kazi ya huduma kwa mke wako. Mke, fanya kazi ya huduma kwa mume wako. Haiharibiki hiyo, haiharibiki. Mimi nakwambia haiharibiki, kwa sababu wewe nani? Ni mtendakazi. Anasema mavuno ni mengi, ila nini? Watendakazi ni wachache. Hebu kuwa mvivu uone, kuwa mvivu, kuwa mvivu uone.
Kuwa mvivu uone. Wewe kila jambo huwezi tu. Ah, mimi siwezi. Siwezi. Ah, sawa. Sikatai kuna vitu mwanadamu hawezi kufanya, lakini kuna ambavyo unaweza kufanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naeleweka vizuri ninachoongea hapa kwamba taifa linafungwa kwenye nini? Kwenye ministry, kwenye huduma hapa. Kwa jinsi gani watu wafanye kazi? Kama leo hapa hamjafanya kazi ya kufungua madirisha, tunasikia joto huku ndani. Madirisha yamefungwa kule, yamefungwa kule, yako yamefungwa pale, yamefungwa, tunasikia joto huku ndani. Hamfanyi kazi. Nikiwararua hapa mtumishi anatuonea. Na usijipepee. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hamjafanya kazi ya kutuhudumia hapa, tunasikia joto. Kuna wakati madirisha yamefungwa kae wazi, kule kukae wazi, pale dirisha moja limefungwa, pale moja limefungwa, tuna sweti huku ndani, majoto, mlango mmoja pale umefungwa. Hamjafanya kazi ya huduma. Bwana asifiwe sana. Mnaangalia chini, ambaye kuambiwa angalia chini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ambacho kinamfungua mtu, kinafungua ndoa, familia, jamii, taifa, huduma zifanyaje? Ziwepo. Leo hapa tuna mtandao hapo wa simu, si ndio? Eh? Unawahudumia hawa watu huku. Tuna watu hapa kwenye audio wanatufuatilia, wako wengi hapa. Tuna watu hapa kwenye video, kuna YouTube kule. Hivi vifaa vinafanyaje? Vinawahudumia wale, sio sisi, wale. Kwa hiyo kumbe, ili huduma ifanyike lazima kuwa na nini? Na vifaa, si ndio? Lugha yenu ya shule darasani, infrastructure, kuwe na miundombinu. Hakuna huduma inakwenda bila miundombinu, hakuna. Nisize vizuri hapa, ili hawa watu wa audio watusikie, pawe na nini? Na kifaa tunakiita muundo mbinu hivyo hivyo bana, hivyo hivyo, umeelewa? Kuna muundo huo huo kwa Kiingereza infrastructure, sema hivyo hivyo, tuache Kiswahili, infrastructure. Haleluya! Kwa hiyo kila kitu ambacho Bwana anakupa lazima ukiwekee nini? Miundombinu lazima ukiwekee, otherwise hapaendi. Hebu pata picha, pangekuwa hakuna viti hapa, alafu mmekaa chini labda kwenye hizo changarawe hapo hivi. Ni kweli unasikia, lakini kwa tabu. Kwa sababu gani? Si unaumia eh? Unateseka, lakini kuna kiti hapo, umekaa vizuri, comfortable. Itengenezee ndoa yako miundombinu, tengenezea familia yako miundombinu, jamii. Mi huwezi kuniita sasa hivi hapa, mtumishi, tumeandaa semina, tuko Kusongea au tuko wapi? Tuko huku Kenya, njoo tuhudumie. Eh, nikamwambia sawa. Vipi kuhusu infrastructure, miundombinu imekaaje? Imekaaje? Familia yangu na huku nyumbani inakaaje? Kwa nyumbani vizuri? Lazima utoe nini? Muundo mbinu utoe, kwa sababu hata maandiko yamesema mtu asiyetunza watu nyumbani kwake, wewe ni mbaya kuliko asiye. Kwa hiyo kama naondoka naenda kufanya huduma mahali fulani, lazima niweke mazingira sawa pale kwangu ili wasiteseke. Ni huduma hiyo ya familia, sio nimeitwa. Kuna ndugu mmoja nisimwongee jina, anaitesa familia huyo ndugu, ni mwanaume, simwongee jina hapa kwa sababu tunafahamiana vizuri, simwongee jina. Anatesa familia huyo baba, anatesa. Nimeitwa ametoka Nigeria ameenda. Haya, mke watoto wanateseka. Wito umekuja, nende South Africa, nauli anapata, nauli ya kwenda South anapata, lakini ya mke pale nyumbani chakula hana. Njoo mwangalie huyo mtu, maisha yake ni laana tu, laana tu, laana tu. Anavaa kiatu mpaka kinaisha, kinacheka hivi, yaani kiatu kinacheka hivi, Kimeraruka, lakini nauli ya Nigeria anapata, South Africa anapata. Akisikia kuna kongamano la kitu fulani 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 cha kimungu, labda iko Shinyanga, anaenda, lakini miundombinu ya familia hakuna. Awe mimi haya mambo niliyakataa. Kaambia Bwana, kama unanipa familia, unanipa watu, alafu unanitoa katikati yao kwenda kwengine, hawa watu wangu uache vizuri. Nisikilizeni vizuri, huduma ya kwanza inaanzia wapi? Kwenye ndoa, familia au nini, jamii. Kama wewe uko hapa kwenye ndoa, si ndio? Usifanye kitu kabla kwenye ndoa kujakaa sawa sawa. Ndoa inafunga baraka, nyinyi hamjui, inafunga baraka ndoa. Okay, mahusiano yanakufungia baraka, hushiki hata 100. Kwa sababu gani? Yule wife pale nyumbani, yule mume wako pale nyumbani umemuuzi, inafunga, inafunga. Sio tu ndoa, hata mahusiano tu. Umeingia kwenye uhusiano, mwenzako kila siku analia tu na wewe hufanikiwi. Ndio maana ndoa ikiwa ina amani au mahusiano yakiwa yana amani, aisee, mnapiga hatua, nakwambia kweli kabisa kabisa. Si naeleweka? Ni hivi, fanyeni utafiti kabisa, kafanya wewe ambaye uko na mahusiano au na ndoa, kipindi ambacho kuna maugomvi utagundua kuna vitu vinapotea, eh? Vinapotea hivi hivi. Bwana asifiwe sana. Hebu malizia hii Warumi 12:7, malizia hapo, alafu tuingie kwenye kuomba. Tuangalie huduma zingine hapa, ziko nyingi, Biblia imeongea, ziko nyingi sana. Kwa mfano Yesu yeye aliitwa kwa ajili ya huduma ya upatanisho. Malizia.
Ikiwa huduma kuwemo katika huduma yetu, ikiwa huduma kuwemo katika huduma yetu,
Ikiwa huduma, rudia, ikiwa huduma tuwepo katika huduma yetu,
mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii.
mwenye kufundisha, ndiyo, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe. Ehe. Mmezisikia? Ni huduma hizo. Basi shika hapo, ni huduma hizo. Hata kuonya pia ni huduma. Zinaanzia wapi? Rohoni. Kwa mfano Mungu alinipa huduma ya kuonya nafikiri mwaka jana juzi. Leo niambie nionye, siwezi tena, siwezi, siwezi. Bwana alinipa huduma ya kuonya nafikiri miaka kama miwili hii, 23, 24 hii. Nilikuwa naonya kama na akili mbaya, nilikuwa naonya, acha. Roho aliingia ndani yangu wa huduma ya maonyo, nilikuwa naonya kwa ujasiri wa hali ya juu. Sasa hivi niambie nionye, naweza? Siwezi tena. Kwa nini? Ni roho aliingia kwa muda ufanye ile huduma, baada ya hapo ameondoka. Sasa hivi na roho nyingine, sasa hivi na roho nyingine, nimepewa roho ya ubaba, siwezi tena. Kuna wakati Mungu anakupa roho ili kwa ajili ya kazi fulani tu, kazi ile ikiisha na roho anaondoka. Kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi nzito, nabeba vitu vizito, miaka hiyo, natafuta hela, fanya kazi ya nini ya zege ile, weka simenti hapa mifuko mbili tatu, naweka, unakimbiza. Haya, niambie sasa hivi hamna, ni kipindi kile na roho hiyo. Wakati miaka yetu tunajenga hapa hii nyumba hii, nyumba yetu hii tunajenga hapa, shika sururu, piga msingi, ti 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 ti, jaza vifusi ndani huko. Kama anakumbuka baba ananiambia, wewe acha, wewe acha, sasa naipunguza da, wewe tulia. Kwa nini? Saa ile na roho ya huduma ya kujenga nini, nyumba ya nyumbani hapa. Mama anajua vizuri, piga msingi, beba mawe, weka vifusi ndani huko kama familia, lakini unafanya yani, wewe ukiinua kifusi kimoja ni cha wenzako watano, yani hao wenzako wote, chako ni kimoja tu. Roho wa huduma ameingia. Haya, niambie sasa hivi Naambia sasa mtumishi, hebu chukua hicho kifusi hamishia pale. Naambia hivi, unajitaka ujitaki. Unajitaka ujitaki. Haleluya. Kuna wakati Mungu anakupa nini? Anakupa roho ya huduma. Fanyia kazi. Bwana atakuinua. Bwana ashukuru sana. Naomba usimame tuombe, tushughulikie sheria na huduma za kuzimu ujitenge nazo sasa. Simama tu vizuri. Sema, ninavunja kila sheria ya kuzimu niliyowekewa kwa jina la Yesu. Sema kila sheria inayoharibu maisha, sema kuanzia sasa ninaomba yule roho avunjaye sheria za kuzimu aingie ndani yangu, aingie ndani yangu, aingie ndani yangu. Sema ewe roho, ingia ndani yangu. Roho wako Mungu, Roho wako Yesu, sema ingia ndani yangu. Roho Mtakatifu, sema ingia ndani yangu, uniondolee sheria ya mwili, uniondolee sheria ya mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu anza kukemea, kemea sheria ya mauti, kemea, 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 kemea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, najiondolea sasa kila sheria ya mauti, sheria ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo, sheria ya mauti katika nchi, katika familia, katika ndoa, kwenye jamii, kwenye kanisa, naiondoa sasa, iondoke, itoke, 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 itoke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kila sheria uliyowekewa ikuachie, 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 ikuachie. Sheria ya kuzimu toeka, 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 toeka kwenye maisha yangu, toeka. Endelea kuomba, vunja sheria, vunja, vunja, vunja sheria unayoijua na usiyoijua. Wewe omba tu, vunja, maana zinaondoka, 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 zinaondoka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo sheria ya kuzimu ikuachie, ikuachie, ikuachie. Sheria ya maanguko ikuachie, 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 ikuachie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nakataa kila huduma ya kuzimu iliyonishikilia, nakataa ile huduma ya mauti, huduma ya kifo iliyonishikilia. Sema siku ya leo najitenga nayo kwa jina la Yesu. Huduma ya kifo kwenye familia, kwenye jamii, kwenye uchumi, kwenye afya, huduma yoyote ya kifo na mauti, sema siku ya leo ninaiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe huduma wa kuzimu, sema toeka, sema toeka kwa jina la Yesu. Haya, endelea kufukuza, endelea kufukuza, endelea kuomba, omba, omba, omba. Kila kuhudumiwa kwa namna ya kuzimu, kila kuhudumiwa kwa jinsi ya kishetani, ikuachie kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine kabisa ni kwenye ndoa yenu, mume wako anakuhudumia kwa jinsi ya kuzimu, atoke, achie, kuachie. Kama wengine uko mahali hapa, ni mke wako anakuhudumia kwa jinsi ya kuzimu, kwa jinsi ya ushetani, itoweke, itoweke, itoweke kabisa. Wengine ni wachungaji wenu wanawahudumia kwa njia ya kuzimu, hiyo njia itoweke, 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 itoweke. Fukuza, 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 fukuza. Omba, omba, usikae kimya. Omba, omba, endelea kuomba, fukuza, ikuachie, ikuachie, ikuachie. Masha kantorianda rabasika sheka mantorianda rabasika. Hiyo huduma ya kuzimu ikuachie, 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 ikuachie. Huduma ya faraka, huduma ya magomvi ikuachie, itoke, itoke, ya familia, itoke, itoke, itoke. Huduma ya umasikini, ya ufukara ikuachie, itoke, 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 itoke. Aliyekuhudumia kwa ufukara, uwe masikini, itoke, itoke, itoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Sema, ee Bwana Yesu, nipe huduma iliyo njema, nikahudumie kwa wema wako, nikahudumiwe kwa wema wako. Sema, ee Bwana Yesu, nipe huduma, nipe huduma iliyo njema, watoto wangu wape huduma iliyo njema. Kanisa langu lipe huduma iliyo njema. Taifa langu lipe huduma iliyo njema. Sema roho ya huduma, roho ya huduma, siku ya leo ninakuita, njoo. Sema njoo kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, ita huduma iliyo njema, ita huduma, ita huduma, ita kuhudumiwa. Mateso ambayo uko nayo kwa sababu hauna kuhudumia, aje kuhudumia, aje, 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 aje. Shida ambayo unaipitia kwa sababu umekosa huduma, Bwana atupe huduma sasa. Bwana atupe huduma, akuunganishe na mtu atoaye huduma. Mashaturianda Baba, niunganishe sasa na mtu atoaye huduma, niunge, niunganishe Bwana, niunganishe Bwana na yule atoaye huduma kwa ajili ya kanisa lako. Shika manturianda masika. Endelea kuomba, Bwana akupe huduma, uhudumiwe na uhudumie. Omba mandarabasika shaka manturianda rabasika rekemesheterianda rabasika, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana nipe huduma, nipe huduma nyingine, nipe huduma Bwana ya kuwatendea watu yaliyo mema. Bwana nipe huduma Bwana ya kutenda mema kwa watu wako, kwa taifa lako la Tanzania, kwa jamii hii ya Tanzania, kwa ndoa hii za Watanzania, kwa familia hizi za Tanzania. Bwana nipe huduma. Oh, shamantorianda rabasika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana akupe huduma yenye faida, yenye msaada. Bwana akupe huduma. Oh, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema najiunganisha, najiunganisha na fedha zangu zitakazonihudumia kwa jina la Yesu. Sema ewe mtu mwenye fedha zangu, kokote uliko, sema ninakuita, ninakuita kaskazini, kusini, magharibi, mashariki. Sema wewe mtu wa utajiri wangu, kokote uliko, sikia sauti yangu, sema njoo, sema njoo kwa jina la Yesu. Haya, anza kuita, anza kuita, anza kuita, anza kuita. Mtu wa pesa zako aje, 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 aje. Kabisa. Mwingine ni kazi, mtu ambaye anakuja akupe kazi, upate pesa, upate huduma, aje, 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 aje huko aliko. Mandarabasika. Ewe mtu, ewe mtu, ewe mtu, ewe mtu, enyi watu, enyi watu wa fedha yangu ya huduma, ya fedha yangu, oh, popote uliko, nakuita njoo na Yesu Kristo. Naamrisha moyo wako, naamrisha nafsi yako, naamrisha akili yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana akupe mtu sasa, mtu ambaye atakupa hela zako ili uhudumie watoto wako, ili uhudumie kanisa lako, ili uhudumie familia yako, ili uhudumie nchi yako. Bwana akuunganishe mashakato ye mandorianda masifa. Huyo mtu wa uchumi wako wakati alipo aje, aje, aje. Huyo mtu wa uchumi wako aje, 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 aje kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, anasikia huko alipo, maana yeye huyo mtu ni nafsi, huyo mtu ni roho, na ukisema kwa roho wa kweli atasikia, naye atakuja, atakuja. Endelea kuomba, endelea kuomba, ita, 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 ita. Yekemeshantorianda masika, mashantorianda masika. Ewe mtu, ewe mtu, ewe mtu wa uzima wangu, ewe mtu, ewe mtu, njoo, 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 njoo. Ewe mtu wa baraka zangu, njoo, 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 popote uliko, rikamashantorianda masika, katika damu ya Yesu Kristo. Sema, ewe roho masikini kwenye maisha yangu hauna nafasi. Sema toka, sema toka. Ewe roho fukara kwenye maisha yangu hauna nafasi, kuanzia sasa toka, toka. Enyi watu wa masikini mlionizunguka kunifanya masikini, kunifanya ufukara, sema siku ya leo, sema niachie, sema niachie kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, jitenge, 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 jitenge na watu, mazingira ya umasikini, ufukara. Bwana akutenge, akutenge, akutenge kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya umasikini toka, toka kwenye Kanisa hili, toka, toka, toka. Hakuna mtu masikini, hakuna masikini juu ya kanisa hili, hakuna, hakuna. Hata Arusha, kwenye audio, kwenye video, hakuna masikini, hamna, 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 hakuna, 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 hakuna. Toka, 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 toka. Kwa damu ya Yesu Kristo. Umasikini kwa vijana hakuna, hakuna. Umasikini kwa wazee hakuna, hakuna. Umasikini kwa watoto, umasikini kwa watumishi wa Mungu wa kanisa hili hakuna, hakuna, hakuna. Shaka mando ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba afya, ninaomba afya iliyo njema. Sema, nakataa magonjwa yote kwenye mwili wangu, magonjwa ya kiuno, magonjwa ya misuli, magonjwa ya moyo. Sema, ninayakataa kwa jina la Yesu. Magonjwa ya Misri ninayakataa kwa jina la Yesu. Kansa ninaikataa kwa jina la Yesu. Sema, sitaumwa kwa damu ya Yesu. Sema, mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa unayenifuatilia kuanzia sasa, sema toweka, sema toweka kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa inayokuja kwa njia ya ajali, sema toweka, sema toweka kwa jina la Yesu. Hebu fukuza, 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 fukuza roho ya magonjwa kwa njia ya ajali, roho ya magonjwa kwa njia ya madawa, roho ya magonjwa, fukuza, fukuza, fukuza. Hakuna kuumwa hapa, hamna, hamna, hakuna, hakuna kuumwa hapa, hamna, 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 hamna. Kuumwa misuli, kuumwa kichwa, kuumwa tumbo, hakuna. Wewe pepo, wewe pepo, unashika watu, unashika watu, unashika watu, ukashika afya zao, waachie, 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 waachie kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe pepo magonjwa juu ya watoto, juu ya familia, juu ya jamii, juu ya taifa, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuomba sasa uniheshimishe kwa utukufu wako. Ee Bwana Yesu, naomba uniinue kwa utukufu wako, niende ngazi nyingine, niende viwango vingine vya maisha na huduma yangu, nipande viwango vingine kwenye familia, kwenye mahusiano, kwenye jamii, kwenye kanisa langu, viwango vingine. Funga macho yako nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Bwana Yesu, naomba sasa daraja lingine kwa watu wako tulioko hapa Arusha, kwenye audio, kwenye video na kule YouTube. Watu hao ambao Bwana wamekuwa ni waaminifu katika utumishi wako. Bwana Yesu, wape daraja lingine la maisha. Bwana Yesu, tupe sasa, tupe Bwana Yesu kiwango kingine cha maisha, level nyingine, level nyingine, ngazi nyingine, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ututenge na kila umasikini, kila magonjwa, kila ufukara, kila kuonewa, kila kudharauliwa. Bwana, tenga watu wako sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen. Shika sadaka yako hapo ulipo, alafu macho yako. Kama hauna, kunako mmoja, weka moyoni mwako, alafu nitaomba. Funga macho yako vizuri. Haleluya. Ukae tu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya hazina zilizoko mikononi mwetu. Bwana Yesu, naomba sasa ukazibariki, ukaziinue sasa. Kila ambaye anatolea hazina yake hapa, hata yule ambaye hakujaliwa, Bwana unajua moyo wake. Bwana Yesu, utapungukie watu wako. Bwana, kila mmoja ukamguse katika jina la Yesu Kristo. Haleluya,